Kujiongeza nguvu. Tulisema kila siku kwamba hawa kipindi cha pili nguvu hizo wanazitoa wapi? Walizofunga tumeshazifungua.
Eh?
Sasa wasubiri vipigo tu.
Eh?
Kabisa.
Yaani vile bado
Kabisa. Fikia mwisho. Ha? Hulipu yote. Lazima uhakikishe unadai hata shilingi 100 uache. Hata shilingi 100, lazima hata shilingi 100.
hata simia toka mmeacha pointi 5 sasa hivi mmemwacha mtu pointi 1. Hii Simba hii.
Mbele kwa mbele hiyo.
Wewe hiyo mbele kwa mbele.
Tunasema hiyo mbele kwa mbele. Hiyo mbele. Kuna kufanya vitu vya kishamba, unafagia uwanja. Carpet inakuwa chafu. Unamwaga mwaga maji, maka unahalalisha uchawi. Wakati nani aliweka zile silinja kama sio yeye? Mbona kwenye vyombo vya Azam haikuonekana silinja?
We. Sio kama kuna mtu alizisogezea kule, kuna mtu alizisogezea kwa kule.
Mbona zikuonekana sindano kwenye vyombo vya Azam? Ye. Sasa juzi TFF ile ni balaa, haijawahi kutokea.
Wewe
Mkwala kwenda karuka kama nguzo ya umeme akasimama pale pale.
akasubiria mpira.
Kama kagandishwa na umeme.
Ah, nyie siku hizi wana Simba wewe.
Wachezaji nashangaa kama anavyokuambia, pengine Yanga inaubia na TFF. Na naomba ili usiende kukata hichi kitu.
Ndugu yangu Jafari Kiwanga, mwenyekiti wa tawi la Chui.
Naam.
Leo nimekalili.
Kabisa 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 kabisa.
Leo nimekalili vizuri. Leo sijakosea kabisa.
Mwanachama hai.
Mwanachama hai. Kadi yako haidaiwi.
Haidaiwi.
Umelipia mwaka huu.
Miaka 10 ijayo.
Miaka 10 ijayo.
Nimelipia mpaka miaka 10 ijayo.
So mchezo.
Kabisa.
Bana kwema, lakini ndugu yangu mzima.
Kwema kabisa ndugu yangu. Mimi mzima.
Toka mara ya mwisho mmezungumza kama wazee wa Simba kwamba wakihe tutaha. Wamepoteza mechi mbili bwana.
Wakati wao umefika, madudu madudu yao yote tumeshayaona, password walizofunga tumeshazifungua.
Ndio.
Sasa wasubiri vipigo tu.
Eh?
Kabisa.
Yaani vile bado.
Kabisa.
We.
Kwa sababu hata marefali tayari wameshajitambua. Wa hizi mechi mbili walizochezesha, mechi ya Azam na hii mechi ya Tabora, wamejitambua. Tumeona wamechezesha sheria 17 za mpira na mtu kafungwa.
Wamejitambua.
Tulikuwa tunasema kila siku huyu marefali ndio wanaombeba. Sawa sawa, na madudu madudu mengine anayoyatumia nayo yanambeba. Sawa, Kujiongeza nguvu. Tulisema kila siku kwamba hawa kipindi cha pili nguvu hizo wanazitoa wapi? Wanakimbia.
Yaani mlikuwa mnajiuliza.
Tulikuwa tunawaambia TFF na bodi ya ligi, tunaomba watu wachukuliwe sample. Tumepiga kelele sana kwenye ligi iliyopita. Bodi ya ligi wakajifanya wameweka pamba masikioni, wakina Almas Kasongo, wakina Mzee Mguto, wanajifanya kama hawaelewi. TFF nao wakajifanya wameweka pamba, hatujui kama sijui Yanga pengine inaubia na TFF au na bodi ya ligi. Juzi mmeona wenyewe kule silinja zimeonekana na matikiti kwenye dress room kabisa zimeonekana.
Matikiti. Matikiti ya kazi gani?
Sasa huwezi jua, pengine wanachoma wanatia dawa kwenye ile matikiti hapo wanakula, inaenda kuongeza nguvu, huwezi jua. Silinja tumeziona na matikiti.
Lakini si ni hatujajua matumizi nani huyo? Uwanja unatumia na watu wengi huyo.
Kawaida uwanja ukitumika, mechi ikiisha, watu wa usafi wanapita wanafanya usafi. Kuna timu ilianza kucheza siku ile.
Ah, yani kabla ya mchezo ule unamaanisha eh?
Hii nani hivi kabla ya mchezo ule kuna mchezo ulitangulia.
Hapana. Hapana.
Sasa iweje? Watu wa usafi hawakufanya usafi vyumbani.
Walifanya eh?
Sasa silinja zimetoka wapi? Tumwambie nani aliweka zile silinja kama sio yeye? Mbona kwenye vyumba vya Azam haikuonekana silinja?
We. Sio kama kuna mtu alizisogezea kule, kuna mtu alizisogezea kwa kule.
Mbona zikuonekana sindano kwenye vyumba vya Azam? Ye. Sasa juzi TFF wameumbuka na bodi ya ligi. Maana lile swala limeonekana, dunia nzima linaonekana kwamba timu hii inashinda kwa kutumia maujanja ujanja. Tumemwona Paul Pogba kafungiwa kule.
Ndio, ndio.
Sawa. Mario Balotelli alichukuliwa sample. Hawa wasichukuliwe sample nani bwana? Wao nani wasichukuliwe sample? Sasa juzi wameumbuka na kamera.
Na nyie ndio.
Japo kamera wamezifunga, lakini bado kumbe zile taa zina kamera. Wameumbuka. Sasa watafungwa sana.
Watafungwa sana.
Watafungwa sana. Oh, Yanga bora, Yanga sijui wana uwezo, Yanga nini? Kumbe wanatumia vitu vingine vya ajabu ajabu tu.
Kabla hatujaenda huko, nyie refari yoyote Yanga isipofungwa akisimamia mchezo mnamsema huyu refari hafai. Wakifungwa mnawakubali. Ni kweli lakini?
Tunachosema ukifanya vizuri tutakupa maua yako. Ukifanya vibaya tutakunyima maua yako.
Mtamshambulia tu.
Sawa. Arajiga katika marefali ambao tunawalaumu, Arajiga mojawapo.
Ndio.
Alisasi, Arajiga na Kayoko. Lakini juzi amejiongeza, amefuata sheria zile 17 alizosomea darasani. Unaona, ilifika wakati Yanga walitaka kumtawala refali kwa sababu tayari mazoea yao yale kwamba tayari mzigo ulishaingia benki.
Ah, amezoea. We.
Kwa hiyo sisi tunafanya tunavyoweza, wewe utufanyi kitu.
Ila umeuona Mwenyekiti uliuona?
Utufanyi kitu. Nasema hivi, kama hujaingia mzigo benki, kwa nini usifanye usichezeshe sheria 17 za mpira? Sawa? Akaamua kuchezesha sheria 17 za mpira. Sawa?
Kilichonyooka kimenyoka.
Umeona kabisa pale mtu kaenda kafanya faulu ya ajabu akala umeme. Na vitu vile kama marefali wangekuwa wanachezesha vile, watu wa Yanga kila siku wanapaka kadi nyekundu.
Ndio.
Hasa huyu Aucho anaumiza watu sana, marefali wanajifanya hawaoni. Sawa? Aucho kila mechi alikuwa anapewa kadi nyekundu.
Kama wangekuwa wanasimamia.
Maki sasa sio mpira, wanacheza mpira kama yani kama ngumi. Wanaacha sheria za mpira kama ngumi, marefali wanaacha. Lakini juzi kafuata sheria, kampiga mtu umeme. Na Baka ndio ilizi ya Yanga.
Ndio ilizi ya Yanga.
Tumesha ilizi ya Yanga.
We.
Tumeshagundua Baka ndio ilizi ya Yanga. Si umeona?
Mnapiga hapo hapo.
Sasa hivi mwiba tu.
Mwiba.
Sasa hivi ni mwiba tu, mwiba. Mwiba, maujanja ujanja yamekwisha. Wakati wa kuishi kijanja janja umekwisha. Sasa hivi ni wakati wa kufanya kufungua password tu.
Bwana kule unahisi kwa nini wamehama? Maana wamekuja uwanja wenu sasa ambao mnautumia nyie. So wenu mnautumia nyie.
Kila siku mimi huwa nakwambia timu ikiongozwa na watoto watoto na mambo yao yanakuwa ya kitoto. Timu ikiongozwa na watoto, timu mambo yao yanakuwa ya kitoto.
Na watoto.
Sawa sawa. Kwa sababu timu ile inaongozwa na watoto ndio maana wanaleta utoto. Sawa? Sasa lengo lao kubwa kuja KMC kwamba tumfuate Simba. Kwa nini Simba kule anashinda? Sawa? Sisi watoto wadogo, sisi watu wazima. Mikwala hii, sawa? Sisi wala tuiogopi.
Kumbe mikwala.
Hii mikwala kwa pekee tukienda pale pengine Simba atatishika kwa sababu sisi tumekwenda pale Simba atafungwa. Kaja geto mwenyewe atapelekewa moto tu.
Wewe kajipeleka mwenyewe.
Kaja mwenyewe geto saa 8 usiku.
Mmejiandaa lakini?
Nasema kaja mwenyewe geto saa 8 usiku.
Mmejiandaa ukaja ghafla?
Nasema hivi, kaja mwenyewe geto, alafu bahati mbaya kaja geto zana hakuna.
Zana hakuna.
Atapelekewa moto tu.
Hivyo hivyo.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo atapelekewa moto tu.
Wamesema kuna vitu vilikuwa vifanyiki kule, wamejiridhisha kwamba pale wataweza kufanya.
Nasema hivi, anajidanganya. Utoto mwingi, wamevunja mlango juzi pale. Uwanja wa KMC unafungwa kamera 100 sasa hivi.
We, story tu hizi.
Kamera 100 wanafunga kamera. Yaani hawana pa kukimbilia, hawana pa kuepuka. Wao watapigwa, watapigwa. Huu mwaka wa kwetu. Wakati wao wa kupigwa umefika.
Ndio huu.
Washapigwa na Azam, washapigwa na Tabora. Niliwakosa mimi siku ile, Kayoka akaamua kama yeye alijitoa. Yuko tayari, mpaka ile alijitoa. Hata nikifa kwa mbele sawa sawa, lakini Yanga nimesha wabeba. Sawa?
Ndio.
Goli la Kayoko.
Ndio.
Sawa sawa. Mtoto wa watu alijitoa. Pengine bahasha ile kuishaingia benki huko. Alikuwa anaanza kufa siku ile. Sasa asubiri mwezi wa 3 nitakachomfanyia hata kisahau.
Toka mmeacha pointi 5 sasa hivi mmemwacha mtu pointi 1. Hii Simba hii.
Mbele kwa mbele hiyo.
Wewe.
Nasema hiyo mbele kwa mbele.
Hiyo mbele kwa mbele. Hii ndio mpaka ubingwa eh?
Hiyo mbele kwa mbele. Mbele kwa mbele, gari alipoi kama kichwa cha SGR basi kimetengenezwa mwezi uliopita. Kama ni kichwa kipya kabisa, hakijaanza kutengenezwa mtu yoyote.
Hichi kipi yani? Bwana nimesikia mtani wako kama kuna barua ya madai hivi. Umeisikia?
Barua ya madai.
Nimesikia.
Barua ya hiyo kutoka FIFA anadaiwa kweli.
Ni kweli
Yes, mzee wa madeni. Yanga, timu ya Yanga. Sio FIFA, sio kwamba FIFA tunawadai. Mchezaji yoyote akichezea Yanga, mfanyakazi yoyote anayefanya kazi Yanga, hata siku ya mwisho kazi imefikia mwisho, hulipu yote. Lazima uhakikishe unadai hata shilingi 100 uache. Hata shilingi 100, lazima hata shilingi 100 ibaki.
Hata simia. Ibaki. Ili mradi
Huwezi kupewa yote kabisa. Ndio asili yao hiyo.
lengo
Lengo sasa, yani ile ndio kama mizuka yao. Ile ndio kama mwiko wao vile.
wakuoneone wanakuja kudai.
Wakilipa yote Yanga inaweza ikafa. Pale hata 100 uache, ama uache 100. Huwezi kupewa yote. Kwa hiyo swala kudaiwa Yanga ni vitu vya kawaida.
We.
Sawa sawa. Ni vitu vya kawaida.
Vya kawaida.
Yani wamezoeleka. Sio kuwashangaa.
Mimi nataka umalize neno lako la mwisho kwa wana Simba, afu uongee na wana Yanga mwishoni.
Ndio. Mimi kwa wana Simba ni washauri tu kwamba umoja wetu tuendelee kushikamana, tuendelee kuipa support timu, twende viwanjani tukawape support wachezaji, maana sisi ndio wachezaji wa 12. Sawa sawa. Bila sisi wao watakuwa wanyonge, na bila wao sisi tutakuwa wanyonge. Tumeona mechi iliyochezwa Kigoma. Mechi iliyochezwa Kigoma tumeona wachezaji wamejituma, yani wamezidi kutupa morali kwamba imeisha haijaisha mpaka iishe. Wakatupa matokeo. Kwa hiyo tunasema
Jioni kabisa, jua linazama hivi.
unaona kabisa wachezaji tuliosajili safari hii damu changa, wakina Ahoua miaka 20, 22, 23 wanataka kitu mwaka huu. Unaona kabisa wanataka kitu, wachezaji wanacheza wanataka kitu. Ili akina Mukwala Ile ni balaa, haijawahi kutokea.
Wewe
Mkwala kwenda karuka kama nguzo ya umeme akasimama pale pale.
akasubiria mpira.
Kama kagandishwa na umeme.
Ah, nyie siku hizi wana Simba.
Wachezaji wale wachezaji wa Mashujaa wameshindwa kufika pale mazoezi yale kaka. Uende pale uende wapi? Wakabaki wanamchungulia tu. Unakuja anatumbuka anatupia. Wanamkuta yule anabiduka cha cha cha.
Wanasema wana Simba nyie kwenye kusifia wachezaji wenu. Baba mmoja mama mmoja.
Yale mazoezi makali. Usifanye mchezo kaka.
Msimu.
Kusimama kwenye nguzo ile pale, alafu unaona kuangalia tu. Mtu anataka kufika hawezi. Umefikaje? Inakuja unatupia hiyo hapo. Milioni 30 wamekosa wale watu, wamelia sana.
Wamelia sana.
Wamelia milioni 30 GSM walizoahidiwa wamekosa, wamelia sana. Yale mazoezi kaka, ile ni balaa.
Ile balaa.
Mwaka huu kwa vyovyote utafungwa.
Twende sasa ukaongee na wana Yanga sasa wanakusikiliza.
Wanayanga waache kuishi kwa mazoea.
Ndio.
Wanayanga waache ushamba. Unajua ukipenda Yanga unakuwa mshamba mshamba tu.
Unakuwa mshamba mshamba.
Vitu kama vile vya juzi anafanya pale, msemaji wa klabu ni mtu mkubwa sana. Sawa? Na ndio klabu unasema wanaojiita wao wakubwa. Unakwenda kufanya vitu vya kishamba, unafagia uwanja, carpet inakuwa chafu, unamwaga mwaga maji, maka unahalalisha uchawi, wakati FIFA inakataza vitu vya imani ya kichawi.
Ule uchawi mbwembwe tu zile.
Hata bila mbwembwe, uwanja umwagiwi maji, uwanja maji unamwagiwa na bomu maji kwenye mpira, sio maji umeweka kwenye chupa, umeweka mambo yako nyumbani kwako huko, vitu vya babu yako unakuja kumwaga pale. Na nashangaa kama ninavyokuambia, pengine Yanga inaubia na TFF.
Wewe.
Na naomba ili usiende kukata hichi kitu, mpaka ina tabia kukata.
Sawa.
Yanga inaubia na TFF kwa sababu hakuna maamuzi.
Ndio.
Tulitegemea baada ya kile kitu pale, kamati ya masaa 72 inapiga nyundo kwa Ally Kamwe.
Lakini 72 bado, muda bado.
Sawa eh?
Masaa 72 bado.
Toka majuzi mpaka leo. Leo karibu siku ya 4 si.
Ilikuwa juzi.
Nasema hivi, tulitegemea kamati ya masaa 72 inapiga lungu pale pale bila mjadala.
Ipige rungu.
Inapiga lungu, inaongeza lungu. Sawa? Kwa yule msemaji. Msemaji hana discipline, msemaji hana nidhamu. Mpaka makocha wao hawana nidhamu, wanapigana pigana tu. Unashangaa yule kocha mzungu lakini amekuwa hana discipline. Kama muhuni fulani tu pengine anashinda machokolani huko.
Gamondi. Gamondi huyo.
Si unamuona?
We.
Hukumuona alimpiga kichwa kitambi siku ile. Kocha mkubwa kabisa unampiga kichwa. Kocha msaidizi wa timu ya Singida. Ukuona? Wote tumeona.
Ndio.
Sawa. Alafu bado Patrick kamfuata kama kocha mkuu, ulichokifanya sicho, muombe radhi. Bado kashindwa kumuomba radhi. Sawa. Sasa hatujui. Sijui ni majani yanamfanya vile, yanampambisha vile, hatuelewi.
Yanaweza kama majani majani.
Kocha anatoka kwenye nchi kubwa yenye mpira. Ya Diego Maradona, marehemu Diego Maradona.
Argentina.
Anamvunjia sifa yake marehemu Diego Maradona. Kocha muhuni, mpaka wachezaji wanakuwa wahuni, mpaka mashabiki wahuni tu.
Wewe. Wewe.
Mpaka msemaji anakuwa muhuni. Sasa timu inaongoza kihuni vile. Ule si uhuni ule.
Sasa hilo ndio neno lako la mwisho kwa washauri wana Yanga.
Wabadilike, wabadilike.
Wabadilike. Wasikalili.
Wasiutake tu ukubwa. Ukubwa una mambo mengi. Simba kubwa. Tumefungwa hapa mechi nyingi. Hatukuchukua ubingwa, matokeo yote hayakuwa mazuri ndani ya miaka mitatu. Lakini bado tunakuta tunavaa jezi na tunakwenda viwanjani nyomi. Wao tayari wamefungwa juzi tangu umetoka, bahati mbaya pengine nitakisia au Mbagala au Kongowe au umetoka Gongo la Mboto. Umewahesabu wana Yanga ngapi mkuta wamevaa jezi?
Ah, sijazingatia, wewe niambie umekutana na wangapi?
Wangapi? Wangapi? Mimi sijakutana na mtu nilikotoka kwa nyumbani kwangu. Wakati nilikuwa hapa pote sasa hivi hapo ungekuta tu 200 300 chavaa jezi. Tayari zisha, hata ule ni utoto.
Ndio.
Ukubwa lazima ukubali matokeo. Kuna wakati unakuja wakati wa mpito na kuna wakati unakuja vizuri. Timu inakuwa umeiandaa vizuri, umeleta watu wapya, wale waishachoka unabadilisha. Sawa. Sasa wakati wa mpito lazima ukubaliane nao.
Mimi nashukuru sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Amin.
Haya.